Swala la kwanza inauliza hivi: mimi mke wangu hataki kulala chumba kimoja, yaani kushirikiana, amejitenga chumba kingine. Je, nifanyeje? Huyu mme analalamika, ana mke, lakini mke hataki kulala naye chumba kimoja, amejitenga, analala chumba kingine. Sasa nauliza, je, nifanyeje? Karibuni watumishi wa Mungu.
Asante, asante. Hapa ni ishu ya ndoa, na ndoa msingi ya kwanza ya ndoa ni communication.
Mawasiliano.
Umeona? Sasa hapa kinaonyesha kwamba kuna tatizo ndani ya ndoa. Hapa ni ishara moja kwa moja kwamba kuna mawasiliano imekatika. Cha kwanza. Cha pili, inaonyesha kwamba baba na mama hawaongei. Umeona? Tatu, unakuta kwamba huku kwenye moyo wao hawajapata msamaha. Umeona? So kama huongei, kwanza kama hujamsamehe mtu, huongei, lazima mama na baba watafanya nini?
Tatengana,
Watatengana tu. Sasa wewe kama mwanaume ambayo umeona kwamba hapa tena tayari hapa tuna shida, wewe unasema mama amekataa kupa nini?
Kulala chumba kimoja,
Kulala chumba kimoja. Maana yake sio kulala tu, kushirikiana.
kushirikiana.
Hapa tukisema neno kushirikiana, tunazungumza mambo ya tendo la ndoa. Tendo la ndoa sio kitu cha nini? Kwamba sio kwenda kuweka meza nani chakula mezani. Umeona? Ni lazima kuwepo na maandalizi. Okay? Lazima kuwepo na uhusiano, lazima kuwepo na communication kati ya mwanaume na mwanamke. Sasa kama hapa hakuna communication, mama atalala sehemu nyingine, baba atalala sehemu nyingine. Umeona? Ndio tatizo ambacho tunaweza kuiona hapa tayari. Mama na hawezi kuwa na communication na baba kwa sababu ya matatizo ambayo lipo ndani. Liko ndani. Na sasa wewe baba kama huoni, unaanza kulalamika kwamba amejitenga kwenye chumba kingine, hamwezi kushirikiana. Wewe kama baba kichwa cha nyumba, shuka, tafuta jinsi ya nini? Jinsi ya kutafuta wapi kuna kosa, wapi kuna kiburi gani kimeingia ndani. Unapaswa wewe sasa kuchukua hiyo jukumu. Wewe ndio unapaswa kutafuta nifanya kitu gani, nimemuumiza mama kwa njia gani, kwa nini mama hataki kufanya haya mambo? Mama ameumia. Na kama mama ameumia, hawezi kuwa na shirikiano, hawezi. Sasa ipo tabia ambayo liko kwenye ukoo zetu. Iko tabia kwamba ni mimi ndo nilipa ni mahari kwa ajili ya wewe. Una haki kunipa. No, sio haki. Yeye sio chuma au yeye sio nini, yeye ana feelings zake. Umeona? Ana hisia zake, anahitaji kuwa na communication, anahitaji kupendwa, anahitaji kujaliwa, anahitaji, unajua ni vitu ambacho vipo ambayo ninaona kabisa ni tatizo. Na hiyo wewe kama baba ambayo umeuliza swali hii, wewe unahitaji kuchukua jukumu. Wewe unahitaji kukaa chini sema mimi nimemkosea mama wapi? Umeona, wewe ndio unahitaji kujua jinsi ya kurejesha hiyo nyumba. Kwa sababu tayari hapa kabisa kabisa mimi sioni kama kosa ni ya kwa mama. Naanza wewe kama baba, kosa ni lako. Tafuta ni wapi ambayo ulikosea, tafuta kwa nini mama amekataa, tafuta, tafuta. Biblia inasema shuka, tena shuka upesi, kwa sababu kama hutashuka upesi utaruhusu ndoa ikatike. So mimi tu ni ombi langu wewe kama baba mwenzangu, kubaliana, ukubali. Biblia inasema umpende mke wako. Biblia inasema mpende mke wako, mpende. Umeona? Sio sasa lazima nipe, no. Kwanza mpende. Umechukua jukumu gani kuhakikisha kwamba unampenda? Umechukua jukumu gani kumwonyesha kwamba unampenda? Umechukua jukumu gani kumnunulia hata kazawadi? Umeona?
Tafuta, tafuta, ni gharama, ni tafuta. Nataka nikwambie kama utatafuta ile ndoa inakatika. Na wewe mama, shuka. Shuka na wewe. Nisikilize wenyewe wa mama, nisikilize vizuri sana. Kama wewe utaendelea kuwa na kiburi chako, siku hizi kuna wabinti wako nje pale wanasubiri kudaka mume mtu. Kuna watu wako wengi, sio mmoja, wako wengi. Na wewe pia ushuke, tafuta kuponya mbona ni ndoa yako, ni muhimu sana. Na wewe sema hata hanipendi, hanipendi. Kuwepo na maelewano ndani ya ndoa, kuwepo na maelewano nyinyi kwa nyinyi, utashangaa vitu vitanyoka. Lakini kama hutakubaliana kushuka, kama uko tayari kumsamehe, wewe mama anazungumza pia, msamehe mume wako, msamehe, si mume wako, msamehe. Ukishamsamehe Mungu hataweza kubadilisha moyo wake. Lakini wewe unasema hata mimi ni kichwa ya nyumba, lazima nitii. Wanaume, mimi nazungumza na wewe, naturudia, mimi nazungumza na wewe. Usifikiri kwamba naweza kumwacha huyu mwanamke ni tafute mwanamke mwingine. Nataka niseme kama umefeli kutunza huyu mke ambaye umefunga nayo naye, nataka pia ukiingia sehemu yote nyingine, roho ya failure itaendelea na wewe. Sio jawabu kwamba kumwacha huyu mwanamke, ni kukaa naye na kutafuta jinsi ya kuishi pamoja naye. Asante.
Asante sana Mtume kwa maelezo yako mazuri tu. Mama, kuna hili tatizo au swali ambalo tunalo leo hapa mezani. Huyu ni mke lakini hataki kulala chumba kimoja, yaani kushirikiana na mmewe, amejitenga na lala chumba kingine. Hasa mume wake anauliza, je, afanyeje? Nifanyeje? Mume wangu amejitenga, analala chumba kingine na hataki kushirikiana na mume wake. Sasa mama anauliza, je, nifanyeje?
Okay.
Karibu mama.
Asante sana. Asante, swali mzuri, nafikiri itasaidia kwa wengine pia ambao wana shida katika ndoa kama hicho. Nafikiri kuna shida ambayo ilikuwa imetokea kwa muda mrefu, sio immediately, ambayo imejenga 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 mpaka mama akaamua kuhamia chumba kingine. Ina maana kwamba kuna kutokuelewana ilikuwa imejengeka kwa muda mrefu, kwa sababu mama hawezi kuamua kuhamia chumba kingine bila sababu yoyote. There must be a reason. Kama Mtume alisema kwanza kabisa shida ya kwanza ni communication. Mi naangalia katika eneo tatu, sawa? Mojawapo ni communication, cha pili eneo la fedha, cha tatu ni tendo. Kwa sababu kama hizi mbili hajakaa sawa, shida itaingia katika hii eneo tatu. Unaona? Communication sawa, mazungumzo. Na pia, je, baba wewe mwanaume unamtunza mke wako? Eh? Je, analeta chakula? Anapika au ananunua mwenyewe au ana kazi yake? Kwa sababu hapa hajasema kwamba kama yeye anafanya kazi ana kipato. Sometimes anategemea kama mama anafanya kazi, kama ana kipato chake. Sometimes kama mwanamume haleti chochote. Mama kama mama, mara nyingi wamama wengi kama wamezaa hawaleti chochote, kama anafanya kazi, kama hela chochote anacho, wanafanya tu, mradi ndo chakula ndani ya nyumba. Unaona, sidhani kama huyu mama ni baya kiasi hicho kwamba hajamhudumia chakula, lakini hajasema, angesema pengine kama anafanya kazi anahudumia tu chakula, ni lazima mama atapika chakula nyumbani. Sidhani kama mama yote, hata kama mume hajaleta pesa, kwamba anaweza hata kuacha bila kupika ndani ya nyumbani kwake. Unaona, sasa hii ni kitu kingine pia, kwa sababu hapa kama baba hajamtunza mke wake vizuri, hajaleta nini
Matumizi.
matunzi ndani ya nyumba, sasa hii pia inaweza kuathiri mama. Sio communication peke yake, lakini hii vitu vya kutu, yani vya ndani ya nyumba. Mwanamke kitu kikubwa sana kama akikaa nyumbani, anapaswa kuhakikisha nyumba iko safi, akihakikisha kwamba vyakula atakuwepo mezani, chakula kwa tumbo. Unaona, hii ndio chakula ambayo nimesema kwamba lazima mama wajibu wake ni kwanza kabisa anahakikisha kana mambo ya jikoni imeenda sawa.
Unaona, labda hajatunza, labda hajaleta hela au kwa ajili ya mboga, cha hela kwa ajili ya mboga, labda maana mama ndiye anafanya kila kitu. Sasa hii pia inajenga nini? Hasira au chuki ndani ya mama. Sasa huyu anataka mwili wangu tu, lakini hanipendi. Wanawake wanapenda kupendwa, anapenda kuwa na mawasiliano ambayo ni muhimu sana. Kama hajawasiliana na mke wake kwa muda mrefu tu, ni ghafla tu anamtaka mwili wake. Yeye sio malaya, yeye ni mke. Tendo la ndoa ni kufurahia wote wawili, sio pande moja tu. Labda hiyo ni mojawapo, labda haja communicate, labda cha pili, labda hajamtunza. Cha tatu, labda cha mwisho, labda niseme kwamba sometimes katika tendo huyu mwanamume ndio sasa anataka jifurahisha mwenyewe, lakini hamfurahishi mke wake. Hii pia inaweza kusababisha mama kuwa frustrated. Unaona, huyu anataka kuambia mimi, basi anamachia bila kumfurahia tendo huyu mama. Hii pia inaweza kusababisha, kwa sababu nimeona kwa wanaume wengi ambao counseling ambayo nafanya, wanawake wengi wanakuja kwangu kusema sina pasa, huyu mume wangu hanifurahishi, anataka one way, anataka yeye tu afurahie. Hii pia inasababisha kwa mama pia kuchoka, sababu anataka ubinafsi katika hii tendo pia ipo. Kwa sababu mwanamume labda wewe una ubinafsi, mwanamume ambaye umeuliza swali, labda wewe una ubinafsi, unataka wewe mwenyewe kwa kufurahia wewe mwenyewe. Sometimes inasababisha mwanamke kukimbia pia. Yes, kwa sababu yeye sio nini? Yeye sio what do you call, yeye sio malaya. Yeye ni mke wako. Ndoa anapaswa kufanya nini? Kufurahia wote wawili. Kwa hiyo hii ni two ways, maanake ni two ways, lazima two way communication. Hata eneo la fedha pia, namna gani wanatunza nyumba, budget yao wanaweka namna gani, kwa sababu baba kama mume, wewe unazungumza kuhusu chumba tu, kwa amehamia chumba kingine. Sasa wewe na mke wako unapaswa kukaa ndani ya nyumba yako, una communicate, unawasiliana naye kuhusu jinsi ya kuendesha nyumba, jinsi ya kuweka budget ya chakula na kila kitu. Kama hujafanya hivyo, hii ndio shida, atajitenga ndani kwenye chumba kingine, kwa sababu ulizungumza tu point moja tu amejitenga, lakini hujasema yeye anafanya kazi. Okay, fine, kama anafanya kazi afanye kazi basi, labda mradi umenunua vitu umeweka, pika hii. Hata yani mke wako sio mfanya kazi ndani ya nyumba yako, yeye ni mke wako. Namtumia yeye, pika hii, fanya hii, fanya. Huwezi kufanya yeye kama maid, yeye ni msaidizi wako. Unaongea naye vipi, mke wangu mimi leo nimenunua hii. Sometimes kama hamna binti ya kazi, msaidie, nikusaidie nini? Hii yote itajenga uhusiano ya chumba. Yeah. Itajenga uhusiano. Kama hujajenga uhusiano namna hii, ni kazi. Mahusiano ni muhimu sana, eneo la kifedha kutunza yeye ni muhimu sana, na kuzungumza pia. Namna gani unatunza mke wako ni muhimu sana. Sio kama sasa pika hii, pika, namtunza kama na lugha yako jinsi unaongea naye. Je, unapenda mwisho lini umesema I love you? Hii ndio sasa shida, wanaume mara nyingi hawapendi kusema I love you. Unaona, wanawake wanapenda kusikia hiyo. Nakupenda mke wangu. Sio mbaya kusema, lakini unataka tu mwili wake tu, haiwezekani. Mara nyingi wamama wanajizuia kwa sababu hiyo. Kwa hiyo baba pia wewe hapa upande hii yote ujirekebishe. Utaona ndoa yako itakaa vizuri. Wewe shuka, naenda kwake, mambo ya msamaha, naomba nisamehe. Sijaongea na wewe mzuri, sijaeleza mzuri, hatujakaa vizuri kuhusu jinsi ya kuendesha nyumba, hali ya uchumi namna gani tufanye bajeti, yote ni muhimu sana kwa mwanamke. Na vingine utafuata vizuri tu.
Ya, asante sana mama. Natumaini wewe ambaye umeuliza swali, kuna mambo ya msingi kama kweli umesikia watumishi wa Mungu wameongea.